Za jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza SACP Wilbrod Mutafungwa amesema wanalishikilia gari aina ya Toyota Harrier lenye namba za usajili T330 DEQ kwa makosa ya kubeba vifaa vya uvuvi haramu. Akieleza mbele ya waandishi wa habari, Kamanda Mutafungwa amemtaja Joseph Nyakingono, umri miaka 39, mfanyabiashara mkazi wa Kisesa Mwanza, akiwa na wenzake 8 wanashikiliwa kwa kukutwa ndani ya gari hilo huku wakiwa na hivyo vifaa vya uvuvi haramu. Watuhumiwa wote wanashikiliwa na polisi kwa mahojiano na uchunguzi mkali kufuatia kujihusisha kwao na uvuvi haramu, huku wakitarajiwa kufikishwa mahakamani. Tumsikilize Kamanda Mutafungwa.
Huko maeneo ya kona ya Bwiru, kata ya Nyamanoro, wilayani Ilemela, askari wetu pia walifanikiwa kumkamata Joseph Nyakingono na ana miaka 39 huyu, na ni mfanyabiashara mkazi wa Kisesa, akiwa na wenzake 8 wakiwa na zana za kuvulia, zana za kufanyia uvuvi, ambapo uvuvi huo ni kwa njia haramu. Zana hizo ni timba piece 5 na nyavu maarufu wanaziita jina la timba, ambazo zimepigwa marufuku katika kufanya shughuli za uvuvi kule ziwani. Sasa hawa walikutwa na nyavu pisi 5 ambazo zilikuwa zimehifadhiwa kwenye gari yenye namba za usajili T 330 DEQ. Hii ni Toyota Harrier. Watuhumiwa hawa na wenyewe wanaendelea kuhojiwa na wataweza kufikishwa mahakamani kwa kufanya kuwa na vifaa vya uvuvi haramu mara uchunguzi wetu utakapokamilika. Lakini pia tunawachunguza kufuatia matukio mbalimbali ya uvuvi haramu kule ziwani. Achilia mbali kupatikana na vifaa hivi, tunafuatilia kuona uhusika wao katika uvuvi haramu uko vipi ili waweze kuchukuliwa hatua stahiki.